Yes, naitwa Chance TZD, hapa ni Online TV. Asante kwa yeyote yule ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel zetu at Online TV, lakini pia kwa yeyote yule ambaye tayari umeshatufollow kwenye Instagram at Online TV. Na kukumbusha kitu kimoja. Tuna UNFM tayari tuna launch rasmi tarehe 24 mwezi huu hapo wa pili, nikimaanisha Jumatatu ijayo, yani tumebakiza Jumatatu moja. Tunaanza kulaunch UNFM kwa mara ya kwanza kabisa. Vyuo vyote vitafurahia burudani kupitia online. Tunakuja kupindua meza ya burudani. What's coming up? Hapa ni JASHO ya Online TV kama kawaida. Ni kipindi ambacho kinawahusu wajasiriamali ambao ni vijana wameamua kuwekeza akili zao katika kutafuta 100, 200 kuona kama wanaweza kuendeleza maisha yao. Na of course wengi wao ambao tunawachukua sisi tayari washatusua, lakini pia wengine tunajaribu kuwatafutia njia kuhakikisha kwamba na wao wanapata mwanga ambao waone sasa wanaweza kapeleka wapi biashara yao, lakini pia kitu gani ambacho wanaweza kakifanya kwenye jamii kaleta impact. Of course kwenye Instagram andika Chance TZA, unaweza ukanipata kule tukamalizana story nyingi tukapiga kule, lakini pia unaweza ukatufuatilia pia kupitia Online TV kwenye YouTube. Jambo la msingi ni kusubscribe au vipi? Subscribe, lakini pia gusa kengele uweze kupata notification ya habari zote ambazo tunakuwekea kupitia Online TV. My name Chance TZD, hapa ni JASHO ya Online TV, na leo tupo Kigamboni, sehemu ambayo watu wengi sana wanapenda sana kuja kuishi. Watu wanaishi huku kwa sababu kuna upepo mzuri, lakini pia mimi nadhani landscape ya Kigamboni ina support sana watu kuishi. Na of course sasa hivi pamechangamka, biashara nyingi sana, na leo sehemu ambayo tupo utaweza kuenjoy na story ambazo tunaweza kuzipiga na mshikaji wetu, ndugu yetu, mwanafamilia pia wa Uni Media, lakini ni mpenzi mzuri sana masuala ya burudani, lakini siku hizi anapenda kula kwa sababu ameamua kujiwekeza kwenye masuala ya chakula. Anaitwa Kunambi, utamsikiliza kupitia JASHO Online TV exclusive kabisa. Tuko ofisini kwake leo au vipi? Shout out kwake Joe Clever nyuma ya kamera, lakini pia big time kwako Codrizi ambao mnahakikisha mimi nang'aa sasa hivi kwenye kioo, lakini kuchoka ni kawaida au vipi? Online TV ni JASHO, twende wote mpaka mwisho wa show. Yes of course, na nishafika sehemu ambayo na tuko na washikaji zangu wawili. Sasa wao watajitambulisha na kina nani, lakini pia tutajua mengi sana sana kuhusiana na maisha yao, lakini pia biashara ambayo wanaifanya sasa hivi. Na of course tupo Kigamboni, usisahau sehemu ambayo watu wengi sasa hivi wanatamani kuja kuishi. Wazee, inakuwaje?
Eh bwana, kama kawa kabisa, tuko poa kabisa.
Mko poa kabisa, sio? Bwana, kwa majina labda mngejitambulisha, watu wanataka kuwafahamu nyinyi ni akina nani?
Okay, naitwa Emmanuel Vintan Kunambi. Ni mwanafunzi lakini pia ni mfanyabiashara na ni mjasiriamali. Sasa sijui kuna utofauti gani kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali.
Mfanyabiashara na mjasiriamali.
Hebu unaweza unisaidie?
Hiyo tofauti mtakuja kuniambia mimi baadaye. Tutaipigia, yani itabidi tuiguse baadaye.
Mimi nahisi mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali sio mfanyabiashara.
Yes. Kwani nahisi kama biashara inaingia katika ujasiriamali. Mimi ni mjasiriamali tu.
Yaani vyote vina link up, yani ni kama kitu kimoja. Yani mjasiriamali lazima afanye biashara. Au vipi?
Basi ni mfanyabiashara lakini pia ni mjasiriamali.
Na mfanyabiashara pia atafanya ujasiriamali, si ndio? Ndugu yangu hapo.
Mimi bwana naitwa kwa jina naitwa Seif Sulemani. Ya ni meneja wa Kadu Fast Food.
Au vipi eh?
Ya.
Bwana, umemsikia ndugu yangu Saif, lakini pia Kunambi, wote niko nao hapa. Sasa kikubwa sana ambacho nataka tugusie leo ni kuhusiana na hii sehemu yenu ya chakula ambayo mpo, labda recently, labda back in days kabla haijaanzia hapa, yani haijawa hii ambayo tunaiona sasa hivi, kulikuwa na business gani ambazo mlikuwa mnazifanya?
Binafsi mimi nilianza na biashara ya magazeti. Nilianza biashara ya magazeti, nanunua magazeti ambayo yameshatumika na nayauza pia.
Yeah.
Umeona? Nilianza hiyo biashara nikiwa tangia niko darasa la sita. Kipindi hicho mamangu anatoka na magazeti kazini, anakuja nayo nyumbani. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi airport.
Yes.
Kwa hiyo ile nikaa na adapt ile tabia ya kuwa anakuja na magazeti na yaangalia na yapanga. Mimi nilikuwa napenda tu kukutana nayo na kuyapanga. Ila nilikuwa sijui nayafanyia nini.
Ulikuwa uyasomi?
Nilikuwa sisomi. Mimi sipendi kusoma. Umeona? Sasa kuna siku moja pale jirani na nyumbani kwetu kuna muuzaji anauza duka pale.
Ehe.
Sasa akaniambia naomba hayo magazeti yako ambayo mama anakujaga nayo kila siku. Nitakupa pipi. Nilianza kwa kupewa pipi. Lakini mpaka sasa hivi inanilipa na ndio imenifanya nimekuwa mimi kama Kunambi na watu wengi wameweza kunitambua.
Hivi ushawahi kuwaza kama pipi inaweza ikampa mtu akili ya kufanya mambo makubwa kwenye jamii? Ndugu yangu wa kwanza kabisa, yani magazeti alipeleka magazeti dukani akapewa pipi, ndo pale sasa hivi tunamuona amesimama kwenye mgahawa mkubwa kama huu hapa. Okay, ngoja tugusie kitu kimoja kwanza labda.
Baada ya kupata zile details mtaani, sasa unauza magazeti ukafunguka akili kwamba inabidi ufanye biashara nyingine ya tofauti.
Yes.
Wazo lako la kwanza ililenga kwenye biashara gani?
Wazo langu la kwanza nilifanya biashara ya ubuyu. Nililenga katika ubuyu, nilikuwa nauza ubuyu, naenda kununua Zanzibar kwa Babu Isa, wanamuita Babu Isa. Nikinunua kule na kuja huku nafanya package na branding, then nakuwa na supply ya watu. Hasa hasa wanafunzi. Nilitarget sana wanafunzi kwa sababu ndio walikuwa ni watu wangu wa karibu.
Kwani ndugu yangu Sefu, nadhani soko la wanafunzi hasa kwenye biashara za chakula kama hivi zinalipa?
Kwa kweli bwana zinalipa. Kwa sababu mimi ni mara ya kwanza nipo hapa kama ni manager, naona kuna movement sana kwa hapa maeneo ya Kigamboni na hususan kwa mtaa wetu kwa Urasa, biashara ipo sana. Na wateja wetu wengi sana sisi ni wanafunzi.
Watu kwa mtaa huu ina maana wanafunzi ni wengi sana.
Sana sana.
Okay, what's the plan sasa baada ya kuinvest kwenye biashara ya chakula kama hivi sasa tuna focus wapi sasa kama restaurant ya chakula?
Sisi kama sisi, na ndio maana tumefanya marekebisho kidogo. Mwanzo tulikuwa tunajiita Kunambi Food Point, lakini tumeamua tutumie jina la Kadu Fast Food kwa sababu tuna mpango wa kufungua branches nyingi nyingi, na vile vile jina la Kadu Fast Food tumeona kwetu ni the best kwa sababu tayari tunatumia katika biashara zingine ambazo ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo tuna mpango kufungua tena matawi mengine na kuwa ni watu ambao tunatengeneza vyakula ambavyo vina ubora. Yaani ukizungumzia Kadu Fast Food kila mtu anakuangalia, huyu mtu anajua Kadu Fast Food. Ngoja nikale pale.
Okay.
Ushaona?
Okay, na wewe ni mwanafunzi lakini at the same time pia unafanya biashara. How do you manage your time sasa kwenye swala la kusoma lakini pia kufanya biashara? Una manage vipi muda wako?
Kiukweli kwangu ni changamoto kwa sababu kuna muda mwingine na lose darasani, kuna muda mwingine na lose biashara. Kwa mfano kama sasa hivi tunakaribia kwenye hii na biashara nyingi ambazo nyuma zinaniangalia, napoteza pesa nyingi. Na licha tu kupoteza pesa napoteza muda. Unajua unaweza ukamaliza shule ukitegemea kwamba zile fursa ulizokuwa unazipata kipindi hichi utazipata, lakini ukamaliza ukakuta huku sasa fursa zimeshapotea, alafu upo kitaa uelewi. Kwa hiyo kuna changamoto kiasi, lakini najitahidi kwenda navyo hivyo hivyo kwa sababu sisi ni wanaume.
Okay, manager, nadhani wewe ndio huwa mara nyingi sana unakuwa hapa. Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye uuzaji wa chakula, labda changamoto zipi kama mbili tatu hivi?
Changamoto kwa kweli mpaka sasa hivi kwenye biashara yetu, changamoto ni ya wateja, kwa sababu wateja bwana wanataka chakula kizuri. Endapo kama chakula wakipata chakula kizuri, chakula cha moto fresh, lakini kama chakula kikiwa kama si kama cha moto, kwa kweli hawafurahii. Na wateja wetu kama unavyojua, wengi wanafunzi wanapenda kitu kizuri. Wanafunzi hawapendi kitu kibaya.
Sure.
Na mpaka sasa hivi mimi sijapata malalamiko yoyote tangu naongoza ofisi hii. Wengi sana sana napata sifa kuhusu chakula changu kizuri na sifa nyingi, na mshukuru Mungu kwa kweli wateja wengi wanazidi kumiminika.
Kwa hiyo hamna mtaani zile bana nikifika pale chakula chao kibichi sana, yani da nikila nikirudi nyumbani naumwa na tumbo, hizo hazipo kabisa.
Hapana.
Hazipo.
Basi big time sana kwenu. Okay, let's step in kwenye swala zima la uwekezaji maeneo kama haya ambayo mmechagua nyie Kigamboni.
Ndio.
Watu wanasema Kigamboni ni sehemu ngumu sana kuanzisha biashara.
Of course, yeah.
Labda mnadhani kwa nini wanasema hivyo?
Ni kweli ni sehemu ni ngumu, lakini pia ni nyepesi kwa sababu biashara ya Kigamboni inategemea wanafunzi. Endapo unafungua biashara yako kuanzia mwezi wa saba, tuseme mwezi wa saba katika mwaka wote ule mpaka mwezi wa 11 utapata mateso sana, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa kwa likizo, na ile ni likizo ndefu, na huu mji umejaa wanafunzi.
Sure.
Kwa hiyo ina maana unafungua biashara lakini watu ambao umewatarget wanakuwa hawapo, kwa sababu asilimia kubwa ya hapa Kigamboni watu wanafanya biashara kwa ajili ya wanafunzi.
Na kipindi cha likizo na maana nyie biashara yenu hiyo na doda sana.
Yeah, inadoda kiasi, lakini yeah.
Ndio tunahitaji kipindi cha hasara kwenye biashara. Au unasemaje manager?
Yaani kama ni miezi ya hasara, kutokana pia likizo zao zinakuwa si nyingi, sio miezi mingi. Sasa ni mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa kula hasara kwa mwezi mmoja sio tatizo kwetu sisi.
Kwenye biashara huwa sio tatizo kabisa.
Sio tatizo kabisa.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye biashara ya chakula manager kwanza? Kitu ambacho kinakuvutia sana mpaka umeamua sasa da ngoja mimi ni stick sasa kwenye kufanya biashara ya chakula. Kitu gani ambacho uko interested nacho sana?
Bana, kwenye biashara ya chakula mimi kitu kinachonivutia sana kwa kweli bwana, mpaka sasa hivi yani kwanza kuelewana na watu, kwa sababu mimi sikuwahi kufanya biashara mpaka sasa hivi ndio kwanza biashara yangu ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye wa kusafiri kwa kweli mikoani nini, lakini sio kibiashara, kwa mambo mengine mengine mwenye binafsi ya kusoma kusoma, ushanifahamu.
Sure. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi Nafanya biashara ni kama nina mwezi wangu wa kwanza mpaka sasa hivi kwenye kampuni, lakini napata kuelewana na watu vizuri, napata kusoma mambo mengi sana, napata kuelewa mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu pia. Kisha napata kuvutiwa, yani kupata kuikaa karibu na watu, kuelewana na wateja, kwa kiufupi napata kuvutiwa sana.
Sure. Na huo ndo tunaitaga ujamaa mwema.
Yes.
Yaani unapoingia sehemu lazima of course ujuane na watu ambao wamekuzunguka pale ndo kitu chako kiweze kutembea.
Ndio.
Au vipi wanangu?
Kweli.
Kunambi namjua kama mshiriki kwenye tuzo za University Awards ambazo recently zimefanyika mwaka 2019. Plan ambayo unayo unaiona wapi Uni Awards ya mwaka 2020 kama Kunambi? Je, utakuwemo ama utaitupa mbali?
Hapana, naweza nikasema Uni Awards ya mwaka 2019 na ndio ilikuwa ya mwanzo sisi ndio tumeizindua. Imeniweza kunifikisha katika sehemu fulani kutoka nilipokuwepo kipindi kile. Imenifanya nimeweza kujulikana na watu mbalimbali tofauti. Kwa hiyo siwezi nikaitupa mkono, nitakuwa nao bega kwa bega. Hata kama sitakuwa mshiriki, basi nitakuwa ni participant wa kitu fulani katika Uni Awards ya mwaka huu 2020.
Au vipi? Okay, tugusie changamoto ambazo uliziona wewe lakini haukuwahi kupata nafasi ya kuzizungumza, labda exclusive kupitia Jasho ya Online TV, labda tuambie changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kipindi cha University Awards mwaka 2019
Nilikutana na changamoto nyingi ambazo pia zilinivunja moyo, hasa katika utaratibu mlioweka kwenye kuwachuja wafanyabiashara. Tunaambiwa kwamba, yani taarifa tulipewa tu usiku kwamba mnatakiwa muandae nini? Tuliambiwa tuandae, nakumbuka tuandae nini?
kama proposal fulani
Proposal ya biashara yoyote tulionayo.
ya biashara yoyote ya.
Alafu then tuje tu present pale mbele bila kuambiwa kwamba mtapewa muda gani, mtafanya nini. Unajua unapotengeneza business plan ya uhakika inakuwa ni kubwa. Sasa sisi tuliambiwa tuwe na peji mbili.
Sure.
Peji mbili uje tena uelezee ndani ya dakika moja. Nani atakuelewa? Kwa pale nahisi mlichokuwa mnakichuja kilikuwa ni confidence. Maana hata mshiriki aliyoshinda mimi naona kama alishinda kwa ajili ya confidence na alikuwa ni msichana. Lakini sidhani kama aliweza kutushinda sisi ambao tuliweza kuandika vile vitu ambavyo kweli tulivitoa akilini kwetu.
Okay, jicho lako unaliona wapi? Labda ungependa kitu gani ambacho kifanyike kwa mwaka 2020 kuelekea tuzo za University Awards?
Kwanza watengeneze mfumo mzuri wa kupiga kura.
Nice.
Kana kwamba zile kura tulikuwa tunapiga kwenye simu lakini watu tunakuwa hatuna imani nazo sana. Alafu saa nyingine mtandao unakuwa unasumbua. Ni mara 10 tungekuwa tunaona program fulani ambayo kura zile tunaona zina range, labda tunaona kabisa kwamba mimi hapa nazidiwa hapa, yaani mtu anaona sasa kwamba mpaka siku ifike sijui mimi ni nani. Kwa hiyo mtu anakuwa tayari anakabilia mema, alafu kinachobakia zile asilimia zingine atakutana nazo pale pale siku ya tukio. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu kizuri, tunaweza tukafika mbali kwa
Au vipi? Bana, hii hapa ni Jasho Online TV na Chance TZA. Kama kawaida kwenye Instagram ukiandika Chance TZA utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia YouTube ukiandika Online TV, ukisubscribe lakini pia kugusa kengele utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Niko na Kunambi pamoja na manager anajulikana kama Saif yo. Anajulikana kama Saif. Tunapiga story kadhaa kuhusiana na biashara ya chakula huko Kigamboni, lakini pia kuhusiana na mgahawa wao ambao wameufungua hapa. Yes, ndugu zangu, sasa inabidi tugusie kwenye siri ambayo ipo kwenye biashara ya chakula kama mnaifanya nyie, labda kuna siri gani ambayo ipo ndani, ndio maana labda tunaona kuna uwekezaji mwingi sana mtaani, wajasiriamali wengi sana wana invest kwenye chakula.
Chakula ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Naweza nikasema kwa afya, lakini pia na kwa uhai. Kwa hiyo lazima mtu atakula chakula.
Sure.
Vyovyote vile, yani fanya ufanyavyo lazima atakula kwa siku mara tatu au hata mara mbili. Kwa hiyo biashara ya chakula inalipa kwa sababu lazima watu watakuja kula. Sasa watakujaje kwako, wasiende kwa, yani wasije kwako waende kwa mwingine, inatokana na ubora wa biashara yako, the way umeibrand biashara yako na chakula chako kiko vipi.
Au vipi?
Hiyo ndio siri kubwa ya biashara.
Siri ambayo unajua wewe ndugu yangu Saif, labda kuhusiana na biashara ya chakula na watu wanavyovutiwa kufanya biashara ya chakula mtaani, tunaona ongezeko la mama ntilie ni kubwa sasa hivi, unajua eh? Yaani kila sehemu unaopita mama ntilie hawapungui 20 50. Yaani nikija Kigamboni nikifika tu mtaani hapa lazima nikiuliza tu nikiangalia tu hivi naona mama ntilie kibao. Siri ambayo unajua wewe Saif, labda kama mfanyabiashara na sasa hivi umeamua kujikita kwenye biashara ya chakula, kuna siri gani kwenye biashara ya chakula labda?
Siri kwa kweli mpaka sasa hivi, kwanza biashara ya Chakula tuzungumzie, tofautisha na biashara nyingine. Kama biashara ya chakula tofautisha na biashara labda duka la spare. Duka la spare, ushanifahamu, mtu akiwa na pesa, sometimes hana pesa sio lazima.
Yeah.
Sometimes anaweza akasema bwana, sasa hivi siwezi kununua spare kutokana sina pesa, nitanunua baadaye. Lakini kula ni lazima, lazima utakula tu. Ushanifahamu?
Kula ni lazima utakula, si ndio?
Lazima utakula tu. Na mchawi wa chakula nikwambie kitu kimoja. Chakula kizuri. Unaweza ukauza chakula, ndio mama ntilie wanauza chakula. Pia unatakiwa kumshawishi mteja kwa chakula kizuri. Yaani leo hii umekipika chakula kizuri, labda kwa mfano nizungumzie pilau au biriani.
Yeah.
Umetengeneza chakula kizuri, labda pilau zuri. Mteja akija kuonja ile test yako chakula kizuri, lazima siku ya pili atakuja.
Sure.
Kwa hiyo ni mchawi kwa kweli chakula kizuri.
Mchawi ni chakula kizuri au uongo?
Kweli kabisa.
Hasa ndugu yangu Seif, labda nje na biashara, yani biashara za chakula unapiga biashara gani nyingine?
Mimi bwana, ni biashara zangu nyingine ukiacha na masuala ya chakula ni za magari. Yaani kama unataka gari yoyote, ushanifahamu, mimi ndio biashara zangu. Sio kama niko showroom, yani ni nachukua sehemu magari showroom kwa watu huwa nauza. Ndio biashara yangu kubwa, ni udalali tuseme.
Udalali. Safi sana. Kunambi, nje ya biashara zako hizi na kusoma, nje ya hivyo vitu, mchongo gani mwingine ambao unaufanya wewe?
Naam. Ninafanya entertainment. Huwa naandaa shows, then mambo yanakuwa lit.
Kwa hiyo mzee kwenye kuandaa show uko vizuri sana.
Sana sana.
Kwa hiyo tukakutundika bwana, inabidi uandae Uni Awards 2020. Utafanyaje sasa kuiandaa Uni Awards 2020?
Unajua Uni Awards ni kubwa. Sasa huwezi ukaambiwa tu utaiandaa vipi Uni Awards 2020. Labda uniambie kwamba nitakuwa na kamati au sitakuwa na kamati.
Actually tukishakupa tunakupa wewe ni event coordinator, lazima uwe na kamati.
Nitaiandaa vizuri. Amini.
Utaiandaa vizuri. Utaiandaaje sasa? Yani utaiandaandaje ile Uni Awards ili ionekane kwa watu kwamba this is Uni Awards?
Nitakachokifanya nitaangalia makosa ambayo nitaangalia utaratibu mliokuwa mnaenda nao mwanzo, lakini pia nitaangalia zile changamoto ambazo zinatokana na kwenu. Yaani yale makosa, kama msimu uliopita tuliona upande wa kupiga kura kwenye simu ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo nitajaribu kwa kutengeneza mfumo mwingine na kutatua matatizo madogo madogo ambayo walikuwa nayo ili mambo yakae sawa.
Au vipi?
Yeah.
Sasa ndugu yangu Seif, unajua nini? Sisi kama vijana na tunapokuwa kwenye jamii kama hivi, kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Watoto wa kike ni watu ambao huwa hawaepukiki wala hawapingwi, si ndio? Changamoto ya kushawishika labda kushawishika kivingine kwa ajili ya kuikandamiza biashara yako.
Kwa kweli
Changamoto hizo unakutana nazo vipi, unapingana nazo vipi? Kwa sababu wewe ndio unakuwa mara nyingi sana kwenye biashara, au unaogopa?
changamoto hizo kweli kabisa.
Ehe.
Unaposema ni ya kweli, changamoto zipo hususan mtaa wetu. Ushanifahamu, watoto wengi wa kike, na nikwambie ukweli bwana, biashara zetu, wateja wetu nyingi biashara za chips ni wanawake. Japokuwa wanaume wanakula, sio kama sisi wanaume hawali chips, wanakula, lakini wateja wengi ni wanawake. Kwa hiyo ni changamoto lazima kuzipata. Kwa hiyo mimi na mwenyewe ushanifahamu, kama wewe mtu ambaye ni mtu wa wanawake utaingia, na ukishajihusisha katika masuala ya wanawake, kwa kweli biashara haitokuwa.
Ehe.
Mwisho wa siku utaiangusha biashara na utafilisika.
Sure.
Kwa hiyo nadhani ni akili ya mtu tu.
Okay, Kunambi bwana, nasikia kikaaga kwenye nani la chips lile, kwenye bati la chips lile. Kaja dada pale bwana, da. Nataka chips kavu na buku. Haya, weka hiyo hapo 1000 yako hapo mama, chukua viazi.
Hapana.
Mzee, kwa nini inakuwa hivyo labda?
Hapana.
Kwa wafanyabiashara wengi, kwa nini labda inatokeaga hivyo?
Hapana, na ndio maana inatokea hivyo kwa sababu tayari anakuwa ameshajisikia kwamba yeye ndo mtu mkubwa katika hilo eneo. Kwa hiyo kauli yake inaweza ikafanya chochote kile ili na yeye aheshimike. Ushaona? Lakini kwangu mimi huwa haipo hivyo.
Sio tatizo kabisa.
Sio tatizo kabisa.
Okay, kwenye Instagram labda Kunambi unatumia username gani labda watu waweze kufuatilia ili waweze kujua update zote ambazo zinaendelea kuhusiana na biashara ambayo ipo hapa pamoja na mengine ambayo mnayafanya nyewe?
Okay. Natumia uza hashtag chap chap. Hiyo inaelezea biashara zangu karibia zote nilizoanza nazo tangia chini mpaka sasa hivi. Lakini pia nina Kunambi hashtag, yani Kunambi Entertainment. Hiyo inaelezea biashara zangu ama event zangu, services ninazotoa katika kuandaa shows na vitu vingine.
Yeah.
Hizo ndo akaunti zangu kuu ninazozitumia kwangu mimi kama mimi.
Au vipi?
Yes.
Manager?
Kwa akaunti Yangu mimi mwenyewe kwenye Instagram kwa sasa hivi natumia ni account ya Nasir Bush ya Dragon, Official Dragon tuseme.
Official Dragon. Haina underscore wala haina nini?
Haina rasmi.
Official Dragon. Okay. Let's get back kwenye point ya msingi sana ambayo nikisahau najua wananzengo wataniuliza maswali mengi sana. Kitu gani ambacho labda mnadhani vijana wengi sana wanashindwa kuzikamata fursa ambazo ziko mtaani? Unadhani vijana wanakwama wapi?
Nafikiri vijana wengi wanakwama kwenye kufikiria. Wanakosa kufikiria. Kwa sababu wengi sana wanafikiri kwamba wakishakuwa na pesa ndipo wanaweza kufanya biashara au wakaziona fursa. Lakini si kweli. Unaweza ukawa hauna pesa, lakini ukiwa na IQ ya kujua kwamba hivi nikifanya nini naweza nikatoboa. And then ndio utakuja kuwaza, je, katika kile kitu ambacho nakiplan kinahitaji pesa?
Yeah.
Kama kinahitaji, sasa ndio uangalie mpango wa kutafuta pesa. Lakini kabla ya hapo, wengi sana huwa wanawaza pesa kabla ya kuwaza kitu cha kufanya.
Okay, Saif, let's get back in point labda. Fursa zipi ambazo unaziona ziko mtaani na unadhani vijana wanakwama kuzifikia? Fursa gani?
Fursa zipo nyingi sana mtaani. Kwa kweli bwana, labda nizungumze kitu kimoja. Fursa zipo, lakini pia watendaji pia, yaani kwa tuseme vijana, nikisema vijana bwana hawapendi kujituma. Kwa sababu hususan utakuta watu wanapenda labda wapate ile mara moja tu. Hamna kitu kama hicho. Lazima uhaso, utafute, uhangaike ndio utapata. Baadaye ndio utapumzika. Sasa utajikuta mtu yupo tu mtaani maskani amekaa anataka apate tu hivi basi. Lakini fursa zipo, unaweza tu ukaanza na msingi mdogo. Kwa mfano labda na shilingi 100,000 au 50,000. Tuzungumzie 50,000. Unaweza ukatafuta hata gunia la labda mahindi, ukakaa ukachoma mtaani. Lakini mtu anajiangalia yeye, bwana mimi siwezi kuchoma mahindi kutokana labda mimi niko hivi. Hapana. Unakuta wale watu wengine wako na pesa, walianza na biashara ndogo. Huwezi kukuta matajiri sasa hivi mabilionea ukafikiri labda walianza na walikuwa matajiri. Wao ni wachache sana waliorithi, lakini wengi sana, asilimia nyingi sana wameanza kidogo kukua. Kwa hiyo ni fursa zipo nyingi sana mtaani, ni kujituma tu basi.
Okay, mimi nadhani labda wote watatu tutaje sababu ambayo ama ambazo zinawafanya vijana wengi washindwe kufanyaje kufikia malengo yao. Mimi natoa sababu ya kwanza, utatoa ya pili, utatoa ya tatu. Au vipi wanangu?
Sawa.
Mimi nadhani labda vijana wengi sana tunakwama kwenye upeo mdogo wa kufikiria.
Ya, ni kweli.
Au nakosea?
Ni kweli.
Vijana wengi hatujishughulishi kwenye kufikiria. Sio kwamba natania, hii kitu iko serious. Unaweza ukakutana na vijana wengi, let's say, ukawa unapiga naye story. Unakuta mtu ameridhika tayari na kitu ambacho anakifanya. Hasa ambao wako vyuoni, ambao wanasoma. Mtu anasoma na hana option, hana plan B, anategemea kila siku aendelee kusoma, asome, asome. What comes out? Elimu nayo bwana ina baraka zake, unajua eh?
Ndio.
Elimu ina upepo wake, elimu ina neema yake. Elimu inaweza ikakukubali ama ikakukataa.
Na ikakukataa.
Au vipi?
Ya, kweli.
Sababu nyingine?
Sababu nyingine nadhani labda vijana hatujiamini. Yaani unaweza ukapewa au ukaona fursa lakini usijiamini, ukaona kama hutaiweza yani. Kwa mfano, mimi kipindi nafikiria kuwa ni mtu wa entertainment, kuandaa entertainment. Watu wengi walini criticize wakaniambia kwamba utaweza wapi, hiyo kazi ni kubwa, waachie kina Salamu huko ambao ndio wanaweza kumanage hizo vitu. Lakini mimi nikaona hapana. Kwa nini? Ngoja nithubutu. Kwa hiyo vijana wengi tunakosa uthubutu tu. Kila kitu kinawezekana.
Au vipi?
Yes.
Ndugu yangu Saifu hapo, sababu ambayo unaona vijana wengi tunakwama labda.
Na sababu zipo nyingi sana. Hususan unajua vijana wengi sasa hivi ni watu ambao tuseme labda nizungumzie labda wana aibu au wanachagua kazi. Labda nijizungumzie kama mimi binafsi. Mimi bwana ushanifahamu, nimeaso sana. Sio kama sijaaso.
Yeah.
Nimeshangaika hangaika sana kwenye kutafuta maisha mpaka leo hii nipo hapa unaponiona. Lakini before kuwa na hivi nilikuwa nafanya kazi ambazo za kawaida tu, nachukua labda karanga hapa, naenda kusafirisha, naenda kuuza Mtwara.
Sure.
Ushanifahamu. Nishafanya kazi sana na nimekuwa nacho kidogo, nikawa nimeanza na msingi kama 200,000. Nikauza, nikawa mtaji mpaka ikafikia milioni 1. Lakini kwa kweli ni kujituma na kutokuwa na aibu. Sababu utakuta wengine wanachagua kazi, sasa mimi siwezi kufanya biashara hii bana, biashara hii yani si kwa mimi hadhi yangu siwezi kufanya biashara hii. Kwa hiyo ukijiangalia mimi utafeli. Kwa hiyo angalia bana, nikifanya kitu hichi baadaye nitakuwa nani.
Au vipi? Okay, Kunambi, labda uniambie ni kitu gani kwenye historia ya maisha yako ushakutana nacho kikakukwaza sana na kukisahau huwezi kukisahau kabisa.
Viko vitu kama viwili ambavyo yani sitaka nje nivisahau katika maisha yangu. Ila kimoja naweza nikakiongelea, lakini kingine naweza nisikiongelee kiundani zaidi kwa sababu ni masuala ya kifamilia.
Taongea nyuma ya kamera. Kimoja tutuambie.
Sawa, kimoja ni nilishai kuandaa show katika mambo yangu ya biashara. Lakini niliingia hasara, sikurudisha hata senti 5 ya ile show. Nakumbuka hii show ilikuwa ni show ya paparazzi. Samahani kwa kusemea eneo la watu, lakini ni show ambayo nilimuita RJ Romy Jons. Ila kulikuwa na vitu ambavyo viliingiliana katika management na uandaaji wa show.
Sure.
Kwa hiyo ile show iliniingiza hasara na kutokurudisha takriban milioni 2 ilinitoka. Japokuwa kwa mtu mwingine anaweza kuona ni ndogo, lakini kwa sisi ambao tuna hustle, vijana wadogo, ilini hurt sana, iliniuma sana.
Yeah. Ndugu yangu Saif, kitu ambacho umekutana nacho kwenye maisha yako, misukosuko na nini, ambacho huwezi kukisahau kabisa na kila ukikaa lazima kinakuja kwenye akili yako.
Yako mengi tu, labda nizungumzie moja. Dharau. Mimi bwana, maishani mwangu nishadharaulika sana sana, na hicho kitu sitoweza kukisahau. Hususan nilipokuwa nafanya kazi zamani. Zamani kazi yangu ya kwanza kabisa, yani ya kwanza naanza maisha, nilifanya kazi kwa Muhindi. Unanifahamu? Bwana, nilidharaulika sana kikazi kiasi kwamba ninatoka zangu nyumbani na nauli yangu 400, narudi kule naambulia matusi. Ushanifahamu? Na ile pesa yangu ya kupewa kwa siku ilikuwa napewa mshahara kwa siku shilingi 3,000. Kupewa hajanipa kabisa. Na nikarudi kutoka Upanga kwa mguu mpaka nyumbani kwangu nakokaa Vingunguti. Hicho kitu sitoweza kusahau kwa kweli. Kiliniuma sana katika maisha mwangu. Yaani nilikuona najisa nateseka kimaisha, lakini nikakomaa kama mwanaume, kama mtoto wa kiume, sikukata tamaa. Mpaka leo hii niko hapa, namshukuru.
Kuwaza kwa nini kuna neno dharau, kwa nini kuna kitu dharau. Wewe binafsi ushawahi kuwaza kwa nini kuna kitu dharau?
Dharau bwana, labda nizungumzie kitu kimoja. Dharau watu wengi wanayo, ambapo chache unaweza kusema labda fedha. Ukiwa na fedha bwana, ukishakuwa na kitu unajua na mimi sasa hivi sina shida, na nikitaka hichi napata. Ushanifahamu? Hiyo dharau unakuwa nayo. Unaweza kumuona yule bwana hana kitu yule. Labda kwa mfano wewe huna kitu, mimi labda nina milioni labda 2 au wewe huna chochote na kuona kapuku, lazima nitakudharau, ushanifahamu?
Sure.
Sio wote, sio watu wote, lakini watu wengine wakijiona wakiwa na kitu kidogo, dharau unakuwa nayo. Hususan pesa.
Okay, Kunambi, mtu anakukata kiasi gani unavyosikia anakudharau? Au unavyoona zile element za kukuletea dharau, huwa anakukata kiasi gani mtu wa staili hiyo?
Of course mimi huwa si emphasize sana hivyo vitu kama dharau, sababu mimi huwaga na ignore, ni mtu wa kuignore. Nikiona mtu ananidharau afu mimi mwenyewe namdharau, namuona sawa kazi gani. Kwa hiyo mimi namdharau twice, yani mara mbili yake. Kwa hiyo huwa naishi vizuri, kwa sababu ukishaweka kile kitu dharau kwamba huyu mtu anadharau, ukaanza kufikiria, unakuwa na wewe unajiumiza kisaikolojia. Kwa hiyo mimi huwaga napendaga sana kuignore vitu kama hivyo.
Okay, Manager Saif, neno la mwisho la kuambia wapenzi wa chakula chako, wapenzi wa biashara ambao unaifanya, lakini pia wale watu ambao wanatamani sana kuja kufika kwenye biashara hii hapa ya chakula, kufika kwenye restaurant yenu sasa. Neno gani la kuambia labda na kuwashawishi, kuwavutia vutia waweze kufika eneo hili kula chakula?
Jambo la kwanza kabisa nawakaribisha, labda niseme wateja wote katika restaurant yetu, hoteli yetu Kadu Fast Food ambayo iliyopo Kigamboni kwa Urasa. Mtu wote ambaye atahitaji, pia tuna deliver order mbalimbali. Kuna mapishi mazuri kila Ijumaa, pia biriani inapatikana, biriani mbuzi, biriani kuku, na kila Jumamosi pia tutapata nyama choma. Pia na kudeliver, tuna deliver kokote pale. Na namba zetu tutaziweka, utazipata namba zetu. Pia mtu ambaye anataka kuja kabisa ofisini kwa ajili ya kupata msosi mtamu na mtu akila ajisikie, anaweza kuingia kwenye kwa mfano location, akishafika feri kwa kivukia au akivuka darajani akaandika kwa Urasa Magengeni, atafika mpaka ofisini. Akishafika huko Urasa Magengeni tu atakutana na bango letu lipo hapa barabarani ambalo linajitambulisha Kadu Fast Food, itafikisha karibu. Kwa hiyo kwa wote nawakaribisha muje kupata msosi mzuri. Pia endapo utakuja, nadhani ukila utaenjoy na utapata ofa mbalimbali. Kwa hiyo wote tunawakaribisha.
Neno la mwisho Kunambi kwa wapenzi wa chakula cha hapa labda na watu ambao wanatamani sana kuja sehemu kama hii kula chakula.
Napenda kuwakaribisha couples, wanafunzi na watu tofauti tofauti maeneo haya, kwa sababu ni eneo ambalo la kipekee. Yaani ukiingia katika mazingira haya kwa Urasa, sijaona eneo kama hili ambalo unaweza kufikia hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo ukija unaweza ukaridhika, umeona, uka enjoy na ukafanya recreation nzuri.
Au vipi?
Kuna wale dada wanapenda kupiga selfie.
Piga selfie na nini?
Hili ndio eneo lenyewe sasa.
Kama namuona director Cody hapo na Joe wanavyowabeba sasa mabebezi wao waje kupiga selfie sehemu nzuri kama hii.
Yes.
Au vipi bwana, mimi nakunywa juisi tamu kama unavyoweza kuiona, japo Nice. Bwana, naitwa Chance TZD, hapa ni JASHO Online TV kama kawaida. Kwenye YouTube andika pale Online TV, lakini pia kusubscribe ndio jambo la msingi zaidi. Ukisubscribe tayari kabisa utakuwa na wepesi wa kupata habari zote na matukio ambayo tunakuwekea kupitia Online TV. Instagram andika Chance TZD, utakuwa umetisha kinoma, lakini big shout out kwa wale wote ambao wananifanya mimi ning'ae hapa kwenye kioo. Wameshika kamera ni Joe Clever, lakini pia yuko na code_Drizzy kwenye Instagram zao, pia unaweza kuwafollow pale mkaweza kupiga mastori. Kama unahitaji masuala ya picha, masuala ya video shooting, unaweza kumcheck code_Drizzy ama Joe_Clever. Kizazi sana. Hii hapa ni JASHO Online TV. By the way, naitwa Chance TZD kwenye Instagram. Naandikia hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Naomba mwatajie namba za simu ambazo inaweza ikawa rahisi watu kuwafikia.
Labda tuwatajie namba za simu za ambayo tupo hapa za ofisini, ambaye pia mtu akitaka kutoa order atapata.
Yeah.
Kwa namba ya simu ya namba ya Tigo ni 0655 99 46 68. Narudia tena 0655 99 46 68. Kwa hiyo ukipiga hiyo moja kwa moja itafika ofisini na utapata oda yako kwa wakati.
Bwana, asante na big shout out, big time kwako wewe ambao umetusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa show. This is Online TV. Hii hapa ni JASHO. By the way, chat alishakuwa nene. Mimi naachia kamera kama hivyo.